Habari, na rafiki yangu Alfred upo. Nisikitike sana kuona kwamba mechi hizi ziko kwenye kalenda za FIFA za timu ya taifa. Mnapanga ratiba mechi ya pili mnabadilisha ratiba. Kwa hiyo mechi yetu na Azam haitakuwepo. Tuna almost zaidi ya 6 players kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo unaongeza, unapunguza ile spirit ambayo sasa tumeanza nayo. Unnecessary. Hili jambo nishalisema sana. Kwani mnapopanga ratiba yenu bodi ya ligi msiziangalie kalenda ya FIFA? Hivi nani kisha kubadilisha mechi ya pili ya ligi? Ushawahi kusikia wapi duniani inabadilishwa? It's only Tanzania. Mechi ya pili ya ligi wapi ushawahi kuona? Ingekuwa tisa ya pili ya ligi na Azam haitakuwepo. Nikisema baadaye mtanifungia, mtaambia Haji anasema sana. Kweli, is it fair? Nini timu yangu naweka sasa? Kwa hiyo na mama wiki ijayo sasa hatuchezi tena mechi ya ligi, tunakaa nyumbani. Wachezaji wana matokeo yake unashusha ile momentum ya timu. Yaani unaishusha flat kabisa. La pili, mwambie namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi mzuri wa goli 7. Lakini hatukuwa na wala hatuna desturi ya kufunga watu 7. Sisi tunapenda ku entertain watu goli 2 3. Huyu mtu wa Masau Bwire ametuta sisi Simba wa mdoli, hana adabu kabisa. Hana adabu. Nimwambie wachezaji leo kambini lazima mumuonyeshe kwamba Simba ni timu kubwa. Hana adabu. Nimwasikilizisha yale maneno yake, nikamwambia kachezeni kwa kumfundisha adabu. Hana heshima. Yako maneno ya kimpira unaweza ukawatania ukafanya hivi na yuko mdoli. Huwezi kutuambia timu kubwa kama Simba. Kwanza nalikosea jeshi. Jeshi ni taasisi kubwa. Kwa hiyo mimi ndio maana unaona sikujibu. Sababu ningejibu maana yake najibu jeshi. Najibu timu ya jeshi. Mimi nina heshima. Ningeenda timu za mtaani ningejibu. Yeye anaongelea timu ya jeshi. Ajue kiwango chake cha kuongea cha sababu ukisema sisi kuna siku tutajibu. Kwa hiyo naomba awe na heshima. Goli 7 hazikumtosha. Mimi wa Belo tumpige 10. Hana adabu. Simba ni timu kubwa sana. Unaambia Simba timu ya mdoli? Shenzi.